Airtel Tanzania, Airtel, Airtel. Hivi vidude vyenu hapana, too much. Mnatuonea sana. Ngoja tuongee tu kweli, mnatuonea sana. Mtu unanunua hichi kidude 110,000. Just imagine unanunua kidude hichi 110,000, hii router unainunua 110,000, then still unaweka kifurushi kila mwezi 110,000, lakini hichi kidude hapa kimeandikwa 5G, lakini mwendo wake kinatembea 2G. Bora kingekuwa kinatembea hata 3G, kinatembea 2G. Mnatukosea sana, tunapoteza hela. Yaani mimi unakuta mtu anajiunga sasa tena bando lingine kwenye simu, atumii tena hichi kwa sababu hicho hakifanyi kazi, yani hakina nguvu kabisa, yani inatembea hivi hivi, yani kitu kinaenda hivi, yani kama teja ambaye amesinzia, eh? Sisi tulinunua hivi vitu hivi vidude kwa sababu tuliona Diamond ndo alivipublish, unajua eh? Kwa hiyo tukasema da, maybe kitu mpaka Chibu kafanya, inabidi tu tuchukue tuone vitakuwa vizuri, lakini mwisho wa siku hivi vidude yani mmevipa airtime kubwa, lakini ufanyaji wake kazi mbovu mbovu kinoma. Unakuta nimejiunga huku 110,000, mwisho wa siku tena kwenye bando lingine tena nanunua kwenye simu bando lingine, hmm? Kwa siku naweza nikaweka bando la 7,000 8,000, hmm? Kwenye simu kwa sababu humu hamna kitu, eh? Hebu tuangalieni kwa upande wa pili, vidude vinasumbua kinoma network, yani network yake haishiki kabisa. Kwenye mnalo utaona kabisa imesimama juu, unanielewa sijui. Sasa hii 5G sijui hapa mmeandika tu, unanielewa sijui mmeandika tu 5G lakini hamna kitu, yani hapana, mnatukosea bwana. Fanyeni huko Airtel, fanyeni bwana. Sisi tunatoa hela zetu, tunaumia, sisi ndio tunaoumia, sisi ndio tunaotoa hela ndio tunaoumia. Unanielewa sijui eh? Mimi nimeamua tu kuongea kwa sababu kitu hichi kinasoma 5G lakini kinafanya kazi kama 2G. Sasa ndo nini sasa? Eh? Yaani mtu sometimes yani hichi kitu ukiangalia unatamani hata ukitupe, yani kinaniu. Sasa inakuwa ni nini sasa? Hebu tuangalieni kwa upande wa pili wateja wenu bwana, mnatukosea sana. Tuangalieni kwa upande wa pili wateja wenu.